Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hilo pia wasisahau la muhimu, na ndio ambao amesisitiza zaidi Julio pia wakati anazungumza kuhusiana na mchezo wa Simba.
Yeah.
Amesema ili Simba waweze kufuzu, wawe na uhakika zaidi, wanatakiwa washinde kuanzia magoli 3 na kuendelea.
Na wasiconcede.
Hicho ndo kitu pekee kinachowafanya wao watakavyoenda kwenye mchezo wa marudiano basi wakawe na confidence ya kwenda kuzuia, kwa sababu Al Ahly wakifika kwenye hii hatua tunawafahamu walivyo.
Ah, sawa,
Magoli 3.
ila amefika mbali,
Kusema magoli 3.
yaani kuna pressure ambayo
Sasa wewe unasema Julio kafika mbali wakati Ahmed Ally hapa anataka magoli 4. La kwanza washangilii, la
ndo
Na pili washangilie kuanzia
pili washangilii, la tatu kidogo, ila la nne ndo uwanja utalipuka.
yaani ndo kitu ambacho nakuja kukitengeneza. Kuna namna wanasema usiongee kupita kiasi, eh? Usiongee ukapitiliza, yani alafu uje kusema unatania.
Usiongee alafu baadaye uje kusema unatania.
Nafikiri inabidi tuwe realistic. Ukiangalia unacheza na timu ambayo ni kwako ni superior by far, makombe 11, yani Simba hata nusu fainali hajaionja, yani ni very
Lakini umetoka kusema hapa tucheze na mbao.
yeah, ndio maana yani mimi naongelea in terms of magoli, sisemi kwamba klabu ya Simba haiwezi kapata ushindi, no, inawezekana ikapata ushindi na ishai kumfunga Al Ahly magoli 2. Sasa hii pressure ambayo kuna namna wachezaji wanatengenezewa pressure ya idadi ya magoli, na wachezaji tukumbuke ni watu pia, yani hata kama ni professional na wanajua wanatakiwa wafanye nini, lakini pia ni watu na wenyewe kuna muda tu wanakuwa binadamu kama binadamu wengine, sio mashine. Hii pressure ya kusema shinde magoli fulani, shindeni magoli 4, sijui shindeni 3, shindeni mangapi, nafikiri ushindi wote ambao watakaopata klabu ya Simba au klabu ya Young Africans, kila mtu ataupokea kwa mikono miwili, haijalishi ni kwa margin ya magoli mangapi. Nenda kacheze mechi kwa ubora wako mkubwa ambao unao, usiende kwa wewe tayari ukiwa na magoli yako kichwani, Al Ahly naenda kumfunga 3, Mamelodi naenda kumfunga 3. No, chances zikitokea zitumie. Unataka kuniambia Young Africans ambapo alikuwa anacheza na Simba kipindi kile alisema naenda kumfunga Simba goli 5?
Hapana.
No, ni chance ambayo ilitokea. Yaani uwanjani huwezi ukaenda na picha yako kwamba ndafunga magoli muda fulani, muda fulani na muda fulani, afu mimi ndakaa nitazuia. No, yani ile ni kitu ambacho kinatokea pale pale, ni action na reaction.
Lakini unajua kwenye hatua kama ya mtoano.
Kuna malengo.
Ehe. Yaani ikiwa kwenye ligi it's fine utaenda hivyo, lakini kwenye ukifika hatua ya mtoano, hii pressure ambayo unasema wachezaji wanapewa, believe me, kabla wao kupewa tayari wanayo.
Malengo yapo. We just. Unaweza
Yaani wenyewe wanajua kwamba sisi tukifunga goli moja ni risk.
unaamini kwamba sasa hivi Gamondi na Benchika wanaambia wachezaji wao, jamani hakikisheni mnapata magoli 3 na kuendelea.
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Na hawezi, kocha hawezi kuongea hivyo.
Kwa nini?
Ni kocha hawezi kuongea hivyo, ni kuijenga psychology ya mchezaji anapoingia kwenye mchezo.
Ni yani ndio hicho kitu ambacho yani usiwatengenezee pressure ya idadi ya magoli, ndio kitu ambacho makocha wanajaribu kukifanya. Kachezeni mechi ya mpira wa miguu. Kwenye mechi yoyote Justa, kwenye mechi yoyote huwezi ukaingia na magoli ambayo umeyabeba kichwani.
Sasa unajua kuna nini?
Young Africans anacheza na CR Belouizdad, aliingia na magoli 4 kichwani, au Gamondi anambia kashindani magoli 4? No. Kwa okay. Imetokea imetokea nafasi moja, tunapataje magoli 3?
Hivi ngoja nikuulize swali leo. Kipindi kile Yanga ilivyokuwa inafunga goli moja kila mechi ikicheza inafunga goli moja, yani inafunga kwa namna hiyo. Kwa nini mashabiki walikuwa wanalalamika? Kwa sababu wao demand yao sio tu kuiona Yanga inafunga, inataka ifunge, ehe, yani inataka
Magoli mengi.
Hiyo ni demand ya nani?
ifunge. Kwa hiyo ni kutokana na nini? Subiri sasa nikwambie, ndo nikwambie, yani hapa kuna watu wawili tofauti.
Hiyo ni
Kocha, ndo mimi nimekubaliana na wewe 100% na sio sahihi na haiwezekani itakuja kutokea kwa kocha kwenda kuzungumza na wachezaji eti hii mechi tuende tukashinde magoli 7. Haiwezekani, hawezi kufanya hivyo.
Lakini Nanabi naye pia alikuwa anazungumza kwa sababu ni maswali ambayo alikuwa anakutana nao kila wakati.
Kocha anasema katumieni nafasi mtakazozipata.
Yaani aweza kawapangia kabisa, lakini kwa
Na uwezi ukajua kwenye mechi utatengeneza nafasi ngapi Justa.
tunapokuja kwa watu wa nje lazima watengeneze demand ili kuwapa wale ile hali ya kufikiria kwamba of course,
Ni sahihi kutengeneza hiyo demand, ni sahihi.
Ila mimi ninachokiamini, kwa mfano kwenye mechi ya CR Belouizdad na
Ndio. Nakubali 100%.
Na unaamini haitoi pressure yoyote kwa wachezaji, na
Inatoa pressure. Inatoa pressure.
inaweza ika affect au isi affect maamuzi ya mchezaji pale ambapo anapokuwa na nafasi.
Sasa ni mentality yake na watu ambao wako nao. Ndio maana kuna benchi la ufundi, ndio maana kuna watu ambao wako pale kwa ajili ya kuwajenga wale watu.
saikolojia pia.
Unamjua mwanasaikolojia wote wa hizi timu?
Ni hao walimu.
Mwalimu mwanasaikolojia mwenyewe hakushauri wewe hakushauri wewe kwamba kuna magoli fulani ukayafunge. Kwa nini? Yaani mtu mwenye professional yake ambaye yeye anahitaji hayo matokeo pengine kuliko hata wewe ili kulinda kibarua chake, kwa sababu yeye sio shabiki peke yake. Simba ikifanya vibaya Benchika anakuwa kikaangoni.
Nakuelewa, ndio.
Yanga ikifanya vibaya Gamondi anakuwa kikaangoni. Na yeye ndio mwanasaikolojia wa timu, kwa sababu vilabu vyetu havina wanasaikolojia. Yeye tu anakuambia katumie nafasi. Justa, unacheza na Al Ahly, unaweza ukatengeneza nafasi 5 za wazi. Unacheza na Mamelodi, unaweza ukatengeneza nafasi 5 za wazi, kwa sababu ili kufunga magoli matatu kwa hivi vilabu vyetu, kwa hivi ambavyo tumeona hawa mastriker ambao hapo hawa, inabidi utengeneze a lot of chances ili kuhakikisha unapata hayo magoli. Klabu ya Simba mara mwisho inapata magoli 3 katika huu, nitajie mechi 5 ambazo imepata magoli matatu matatu. Una struggle. Kwa hivi vilabu ambavyo tunavita ni lower leagues, unaenda kucheza na Mamelodi, una demand magoli 3. Kachezeni, kama nafasi itatokea fungeni, na ushindi wowote ambao utapatikana tuipokee, kwa sababu hivi vilabu tukubali kweli kwamba viko juu kuliko vilabu vyetu.